Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam
Alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi ya ilahi nnas, Allahu maliki nnas. Ahmiduka ya ilahi nnasi bima khalaqta min alhadidi wannuhasi. Thumma wassalatu wassalamu ala khairi nnasi Muhammad bin Abdillahi ni'ma nnas. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji na mpenzi wetu wa Jamaatul Khairi Online TV, na kukaribisha tena kwa mara nyingine kuendelea kupata vitu vizuri, vitu vitamu, vitu vilivyokwenda shule vya kiilmu kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na siku ya leo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, napenda nikualike ili uweze kupata mambo ambayo naamini hata wewe mpenzi mtazamaji ulikuwa ukijiuliza kwamba hivi kwa nini hii kitu iko hivi, kwa nini kile kitu kiko vile. Sasa bila shaka siku ya leo nikiwa sambamba na Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya, sambamba na akhi mwamba wa miambani Sheikh Sabasi Al-Kubra, tutakwenda sambamba na wewe tukufahamishe hayo. Unajua ni jambo gani hilo? Kwanza nawasalimia mashekh, alafu kisha nakuja kukwambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Yusuf Diwani, vipi hali Shekhe mwamba wa miambani,
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khair.
Ya Allah.
Sheikh Sabasi Al-Kubra, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya
Ya Allah, ya Allah.
Naam.
na Sheikh Sabas Al-Kubra.
Naam.
Leo nimebadilisha staili kidogo ili nimpe ladha mtazamaji wangu wa Jamaatul Khairi TV Online. Lakini swali kubwa ambalo siku ya leo nataka mumwambie mtazamaji na mukate kiu yake na baadhi ya watu wengine kufahamu kiilmu, kwa nini dua zetu watu wa sasa, tunasema lugha hiyo kwa sababu ndio lugha ambayo mitaani iko hivyo kwamba dua zetu watu wa sasa hazijibiwi. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kadhalika wapo watu wanasema zamani mashekhe walikuwa wakikuombea dua, mashaallah inajibu. Sasa hivi hakuna mashekhe, sasa hivi hakuna mashekhe watasema kuombea dua, dua ikakubali. Vipi dua zetu Sheikh Sabasib al-Kubra mwamba wa miambani, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, tumwambie mtazamaji wetu wa Jamaatul Khairi TV Online, vipi dua zetu, kwa nini dua zetu hazijibiwi? Mpenzi mtazamaji, nisikucheleweshe, moja kwa moja nitaanza na Sheikh Sabasib al-Kubra mwamba wa miambani, alafu kisha kama kawaida Gogol Bahari Ibn Taymiyyah Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, yeye atakuja kupigilia ule msumari wa mwisho. Mimi kazi yangu ni kuchomekea yale maswali muhimu ili mimi na wewe tupate ladha na faida. Sheikh Sabasib al-Kubra, karibu mwamba wa miambani.
Ya Allah, ya Allah.
Kwa nini dua zetu hazijibiwi?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad min Abdillah wa ali wa ashabihi alkiram wa ba'd.
Naam.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu
Naam.
Sallallahu wa
Alayhi
alayhi
barik wa
wasallam.
wasallam.
sallam. Naam.
Ndugu mtazamaji na Sayyid hapa Sheikh Yusuf na Makata, hakika katika moja ya maswali ambayo umeyauliza leo ni swali muhimu sana, na naweza kusema kwa mtazamaji sasa anaweza kusema umechelewa, ilitakiwa tokea mwanzo umeuliza.
Naam, Sheikh. Ningemuuliza subhanallah.
Yaani hili swali itakiwa tokea masiku hayo uwe tayari umekwisha kuulizwa swali kama hili, liwe limeulizwa na tumelitolea majawabu.
Liwe limeulizwa.
Na unapozungumza swali lako hili lina majibu mapana sana. Ni swali ambalo swali ni moja lakini majibu yake ni makubwa.
Marefu.
Ni makubwa, ni mengi.
Naweza kusema ni kama unavyoona vile kanuni za ijazi, unavyoona kwamba zinakuwa ni jam'ul maani almutakathira tahta lafdh alqalil. Naona kwamba unaweza kuona ni kijiswali kidogo lakini kimekusanya majawabu mengi sana na makubwa mno, yanahitajia tafakuri ya kutosha. Kwa nini dua zetu sasa hazijibiwi?
Kwa nini wazee wetu wa zamani, mashekhe zetu waliotangulia mbele ya haki, Allah warehemu, wao walikuwa wakiomba dua zinapata matokeo mazuri?
Allahumma amin ya Rabb.
Nini tatizo? Tunahitaji tukae hapa na tuweze kuwajuza nini ambacho kinachoendelea. Miongoni mwa jambo la awali, lazima tukubali kwamba utofauti wa sasa na zamani, mashekhe zetu, wazee wetu waliotangulia kabla yetu walikuwa wanathamini taaluma.
No.
Sahih.
Taaluma, hali ambayo inapelekea kwamba walikuwa wako radhi kuweza kwenda kwa wanaojua wakakaa miezi, miaka wakijifunza. Kwa unampata mtu hata anapofika sehemu sasa anafanya dua, anafanya huduma, ile huduma inakuwa ipo katika taaluma ya hali ya juu.
Sahih.
Na utofauti wa sasa, wengi sisi leo tuna uvivu wa kuenda kusoma, tuna uvivu wa kukaa kwa wanaozuoni, lakini sio tu uvivu wa kukaa kwao, hata basi kuwa karibu na wale ambao wenye kuwa na maarifa hayo, tukiamini kwamba kuna uwezekano tukajifunza masala haya na haya kupitia kuwa nao karibu. Pia na hilo tuko mbali nalo.
Halipo.
Kwa hali hii basi, wale wa zamani watakuwa walikuwa wanafanya vitu kwa ujuzi na kwa umakini, kwa itikani.
Sahih.
Kwa ile itikani yao inafanya matokeo lazima yapatikane kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Yusuf na Makate, nataka uamini kwamba, na pia namueleza na mtazamaji wetu hapa
Naam.
Naam.
afahamu kwamba dua zilivyo ni kama unavyoona reli siqatul hadid, yani ile reli inapokuwa treni ile inapita juu yake, kwa kawaida haina umaarufu wa yule dereva au yule mwendeshaji kwamba ni mtu maridadi sana atapiga msele katika ile reli, kwamba ifike sehemu kwamba anataka aoneshe madaha katika reli.
Ndiyo. Really. Mbwembwe hakuna.
Maana yake atapita mule ambapo reli ilipowekwa.
Tandikwa.
Sahih.
Naona, na ndio maana hata sheria ikaja, mtu ambaye akienda akigongwa na reli anahesabika kama ameigonga treni.
Yeye ndo ameigonga.
Ikiwa kapita katika reli, treni ikimgonga ni yeye ndio kaigonga treni. Kwa nini? Kwa sababu ameifuata katika orbit yake.
Njia yake.
Sahih.
Kwa maana hii basi, hata haya masala ya dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawekea utaratibu, kila kitu kipo katika nafasi yake, kinajiendesha katika ule utaratibu wake. Jambo la msingi kwetu sisi ni kutumia taaluma ili kufahamu zile njia. Basi ukifahamu zile njia, majawabu kwa Mwenyezi Mungu yanakuwa ni wajibu kama alivyotuahidi mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unajua al-akhi Sheikh Sabasi Bil Kubra, katika mambo ambayo ulozungumza, mimi nilikuwa namkumbuka mmoja katika wanachuoni anaitwa Fadil Asfar.
Naam, naam.
Huyu bwana yeye ana maneno ambayo ameyasema ambayo kwa sasa tunaona yanadhihiri sana sana sana. Na yanadhihiri hayo mambo ni kwamba sasa hivi mtihani tuliokuwa nao, yani mtu kuvaa kanzu nzuri sana yenye kuvutia, lakini kadhalika akavaa kilemba kikubwa sana, akawa ana fimbo wakati mwingine, na hata ikiwezekana wakati mwingine kuwa na miwani mikubwa kabisa, na lile tukio likawa laghai baadhi ya watu, wakaona labda kwa huyu jinsi alivyo inawezekana ni msoma dua aliyo mkubwa sana. Sasa msikilize Dr. Fadil Asfar, yeye anasemaje katika maneno haya. Anasema rubba mri'in jalastuhu fi dhi haibatin fatawaitu min ajli ta'addubi mifsali ma in takallama dha'a kullu jalalihi wa madattu min ba'di takallumi arjuli.
Allahu akbar.
Huyu bwana anasema rubba mri'in jalastuhu dhi haibatin, inawezekana nitapokaa na mtu, hata wewe al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, inawezekana ukakaa na mtu mwenye vilemba vikubwa kabisa, yani kwa mandhari yake na unavyomtazama ukahisi ni bonge la alim min alulama.
Naam. Allahu akbar.
Anasema fatawaitu min ajli taaddubi mifsali, basi nikakunja miguu yangu, kwa sababu adabu ya unapokaa mbele ya mtu mwenye ilmu hautakiwi kukaa umenyoosha miguu. Yani kuna mkao wa kukaa mbele ya watu wenye ilmu, haitaki kukaa umewanyoshea miguu, yani unamnyoshea mguu mtu ambaye ana ilmu. Yani kitaaluma na masala mazima ya adabu ya ilmu haitakiwi katika hali za namna hiyo.
Haipo hivyo.
Sasa anasema inawezekana mtu kavaa kwa kujipamba mavazi haya na yale, Alafu kadhalika ukakaa naye ukawa unaonyesha nidhamu zote na hali za aina yote, kwa sababu unavutiwa na nini?
Na mavazi.
Yale mavazi, namna alivyovaa. Sikiliza maneno Fadhil Asfari anasemaje? Anasema ma intakallama daa kullu jalalihi. Cha ajabu sasa kinakuja pale tu anapoanza kuongea, basi ule utukufu wote unaondokea mbali pale pale. Famadadtu min ba'di takallumi arjui, baada ya kuzungumza kwake tu basi nikaamua zangu bora tujinyoshe zangu miguu, kwa sababu hamna kitu hapa. Kwa nini? Kwa nini dua hatujibiwi? Al-Akh Sheikh Sabas al-Kubra alikuwa anazungumza hilo kwa ufasaha. Mimi nimeingia hapa natia nyama kidogo kwa maana hii.
Naam.
Leo dua zimekuwa hazijibiwi kwa sababu watu tunaposema wapite katika zile njia, wawepo sasa hao watu ambao wako tayari kujifunza ili kupita katika njia hizo Lakini wewe ukienda kumwambia mtu fulani kwamba bwana, hizi njia unazopita sizo, badala ya yeye kujifunza anakuchukia.
Za dua. Sizo.
Ndio.
Anasema fulani anajifanya anajua sana.
Ndio, ndio.
Unaona, hii ndio shida yenyewe inapotokea.
Ndio.
Sasa lazima dua zikose kujibiwa, majibu ya dua lazima yawe hayapo, kwa sababu tunafanya vitu min ghairi ilmin, bila ya kuwa na ilmu.
Naam.
Naam.
Na Sheikh Yusuf Diwani, unajua hata ukiangalia katika istidadi ya dua, wazee wetu walikuwa wanatushinda sehemu moja muhimu sana.
Naam. Sahih.
Miongoni mwa sehemu kubwa ambayo walikuwa wanatushinda, kumbe hata unapomuona mzee ukaenda kwake kwa shekhe, nisomee dua, akakutazama, basi njoo baadaye, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Huyu mzee anachokuwa anafanya lile ambalo umehitaji wewe akusaidie, mzee ana maarifa nalo, anatulia, analitafiti kwa taaluma, kwa utaalamu uliokuwa mzuri kabisa.
Sahih. Sahih.
Lakini baadaye pia anapokufanyia jambo, wazee wanakuwa tayari walikushatumia taratibu za taskhiri. Kuna baadhi ya dua ambazo ukizifanya hizo dua zinakuwa ni kwa ajili yako wewe ambaye unayefanya dua.
Fine.
Kwa maana ukikathirisha sana hizo dua ukawa unazifanya kwa wakati kadhaa, kwa muda kadhaa, Allah subhanahu wa ta'ala yuwakilu, anakuwakilishia wewe malaika sana katika baadhi ya majambo yako, na hata wakati mwingine ukaweza kutoa amri, ndio ile kwamba amri, kwamba Allahumma innahum biamrika amartuhum.
Malaika.
Naona inafika daraja kwamba mtu anaweza akasema basi bana, huyu ana jambo fulani, hebu jambo fulani liwe hivi. Na kumbe kuna siri, dua zile ameshazifanya sana, ametengeneza ukaribu na Allah.
Sahihi kabisa.
Amefungua zile password maalum. Mwisho wa siku huyu mtu lazima matokeo yaweze kutokea na atakuwa mazuri kabisa, la shaka fi
Kuwa mazuri. Sahihi. Tena na Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kutujibu. Wakati unataka kwenda kuona ni kwa nini watu hawajibiwi dua, Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi kutupa kila tunachoomba.
Dua.
Yani wewe kila kile ambacho unachokiomba Allah ameahidi kukupa. Kiwe cha kheri utapewa, kiwe cha shari utapewa. Lakini ukiomba shari Allah atakuhukumu kwa shari unayoiomba, na ukiomba kheri Allah atakupa mazuri kwa kheri unayoiomba.
Iyo.
Sasa mmoja katika wasemi, mtaalamu huyu Abdun Nasir, anasema watashau anta min albashairi qatratan wayashau rabbuka an yughthiyaka bilmatar watashau anta min alamani najmatan wayashau rabbuka an yunawilaka alqamar watashau anta min alhayati ghanimatan wayashau rabbuka an yasuqa laka ad-durar watadhallu tas'a jahidan fi himmatin wallahu yu'ti man yashau idha shakar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sikiliza haya maneno, tunasema watashau anta min albashairi qatratan, bila shaka wewe unataka kwa viumbe wenzako, kwa maana we mwanadamu unataka uende kwa mwanadamu mwenzako akupe angalau tone moja la maji, akupe katika mazingira kama hayo.
Mwenzako.
Wayashau rabbuka an yughthiyaka almatar, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye anataka akunyeshelee mvua kabisa.
Mvua nzima, wala sio tone moja tena.
Naam, huyo ndio Allah, sio tone moja katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Naam.
Lakini watashau anta min al-amani najmatan, bila shaka na unataka wewe katika hali ya aina kadha kutoka kwa watu, wewe uwe ni nyota, Yani uwe ni nyota kwa watu, unataka kuwa katika superstar katika mazingira kama hayo.
Uwe superstar.
Wayashau rabbuka an yunawilaka alqamar, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye anataka akupe nuru ya namna ulivyo mwezi. Wewe unataka nuru ya nyota ambayo unaiona kwa tabu sana, lakini Allah yeye anakupa nuru ya mwezi kabisa, ambapo kila mahala unapogeuka unaonekana.
Nyota. Anakupa mwezi mzima.
Ndio maana mmoja akasema, ukisoma katika ilmu ya balagha, mmoja akasema kalbadri hina iltafatta ilayhi raaitahu yuhdi ila ainaika nuran thaqiba, yani uwe kama mwezi, mahala popote utapogeuka bila shaka utaona nuru ya mwezi itakuwa ikiangaza katika macho yako.
Allahu akbar.
We wakati unataka kuwa superstar kwa watu, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye anataka kujalia kabisa nuru ya mwezi. Sasa huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala tunayekwenda kumwomba. Lakini akasema watashau anta min alhayati ghanimatan. Lakini kadhalika wewe ndugu yangu unataka katika maisha yako upate ngawira. Yani ngawira ni zile mali zinazopatikana baada ya mapambano, ndio unapata zile unataka upate hizo ngawira. Wayashau rabbuka an yasuqa laka durar, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukupa madini ya kila namna, yani kukutoa katika dhiki. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Watadhallu tas'a jahidan fi himmatin, na bila shaka unashinda mchana kutwa unapambana na juhudi za hapa na pale kwa umuhimu na mapambano makubwa. Wallahu yu'ti man yasha'u idha shakar, na Allah subhanahu wa ta'ala anampa anayetaka pale anaposhukuru. Angalia sharti la Allah.
Naam.
Sharti moja katika masharti ya Allah ili akupe, kwanza uwe na shukrani.
Ushukuru.
Bahati mbaya na balaa tulokuwa nalo katika zama za sasa, utaona unapigiwa simu na mtu anataka dua kutoka kwako, Al-Akh Sheikh Yusuf na Makate pamoja na Al-Akh Sheikh Sabasi wal Kubra.
Za sasa. Naam.
Labda mtu huyo anaishi Ulaya, labda anaishi Arabuni au anaishi hapa Tanzania. Anakupigia simu, shekhe, mimi nataka unifanyie dua, lakini dua ninayotaka unifanyie naomba nipe uhakika. Yani anakuomba wewe umpe uhakika yeye wa dua ambayo unayokwenda kufanya.
Umpe uhakika kuifanya.
Hebu angalia haya maneno.
Yaani maana yake anakupa uungu wewe sasa.
Aiwa, huu ni mtihani
Yaani huo ndo mtihani ambao tulikuwa nao sasa.
Hapa ndo kazi inapoanzia.
mkubwa, ndio kazi inapoanzia.
Sheikh Yusuf Diwani hapo hapo ishia kwanza. Spot hapo hapo tutarudi hapo.
Naam, naam,
Sheikh Sabasi Bwana Kubra, umeona mtihani huu kwamba mtu kwanza, sharti la kwanza ashukuru.
Yalla. Naam.
sahih
Hapo unasemaje Sheikh Sabasi Al-Kubra? Alafu mwamba Sheikh Yusuf wa Diwani atakuja kupiga. Nimeona kuna kitu nataka kuweka hapo Al-Kubra.
Ndio
Weka.
nacho sasa. Jambo la kwanza mimi nimwambie mtazamaji kwamba Mwenyezi Mungu ameweka sharti la kumpa mje atakaposhukuru,
Naam.
sahih
na watu wengi hapa ndo tuna feli, hata hawa ambao tunawasaidia. Mara nyingi unapata mtu, shehe nisaidie dua, unamfanyia dua, lakini angalia mrejesho pia wa shukurani kwa wale ambao wanaweza kukusaidia. Unakuta mtu hana kabisa mfumo wa kuweza kuweka utaratibu kwamba mtu anaponisaidia kwa dua basi japo niwe ni mja mwenye kushukuru. Na shukurani wakati mwingine haimaanishi mpaka mtu kutoa pesa akampa mtu,
sahih.
Hata maneno tu kwa Sheikh, nashukuru, asante.
bali ile heshima, nidhamu, maneno mazuri, lakini pia kumkumbuka hata kwa salamu, kumpigia simu. Wakati mwingine unaweza ukashangaa kama ni mtu ambaye umemsaidia. Kuna muda fulani tulikuwa na Saidi Sheikh Yusuf Diwani miaka mingi sana. Mtu mmoja alikuwa jambo zito, akanaomba tumsaidie kwa dua na akaahidi, alikuwa na baluni wakati huo. Sheikh, unakumbuka hiyo kitu?
Aiwa,
Akaahidi kwamba wakati huo
Anamiliki baluni wakati huo.
na ilikuwa mpya kabisa, kaja nayo pale ikasema, shekhe, nikifanikiwa jambo langu hii zawadi yako.
ilikuwa mpya kabisa. Akasema nikifanikisha hii baluni zawadi yako. Wallahi Sheikh, tukafanya kazi, Allah akajibu, jambo likawa vizuri.
Subhanallah.
Yule mtu kwanza alipotea, ikawa kimya, hakuna cha baluni, hata salamu. Amekaa, ile jambo lake limekwenda, likatokea likampata lingine tena kubwa zaidi kuliko lile.
Lingine sasa zaidi kuliko lile la baluni.
Sasa anakujaje kwa shekhe wakati tayari ameshakimbia na baluni? Unaona ndio inakuwaje? Mwisho wa siku sasa ndo anakuja, jamani shekhe, unajua ile jambo ilifanikiwa sana. Kwa haya ni mambo ambayo tunaangalia kwamba huu ni mtihani. Nikusihi ndugu mtazamaji, jitahidi sana kuwa ni mja mwenye kushukuru.
Al-akhi Sheikh Sabasi Bel Kubra, nikiongezea hapo hapo wakati nataka nipige msumari ulioelezwa na Dr.
Naam.
Wail hapa.
Naam.
Hapo hapo nikiongezea, siku moja nimekutana naye airport.
Naam.
Sisi tulikuwa tunaelekea katika ardhi ya Brazili na yeye alikuwa anaelekea katika ardhi ya Qatar. Tumekutana airport na yule bwana. Yule bwana akaja akanifahamu, akaja mpaka pale. Sheikh bwana, unanikumbuka mimi? Mimi ninamkumbuka vizuri sana, lakini na mimi nikataka kumuonyesha tu shere kama yeye alivyofanya shere kwa mara ya mwanzo. Nikamwambia mimi sikukumbuki kwa sababu nakutana na watu wengi.
Naam.
Yule bwana akasema hapana Sheikh, mimi nilikuja siku kadha kadha, ilikuwa kadha, nilikuwa na jambo kadha. Nikamwambia ala, nimekukumbuka. Sheikh bana, nina mtihani mzito hapa unavyoniona, nina kesi mbaya sana na naweza nikafungwa wakati wote. Naomba msaada wako. Nipe namba zako sababu namba zako nilipoteza. Yaani vituko. Sasa yeye anaenda Qatar, sisi tunaenda Brazil.
Brazil, naam.
Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana. Kwa hiyo baada ya kupeana namba pale hatujapata tena fursa ya kuonana katika mazingira kama sasa. Ni matukio ambayo ni hatari kabisa. Mtu anapokuja kwako mara nyingi sana na ndio maana sasa hivi kwa mimi binafsi sisimsemei al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, na wala sina haja ya kusemea wewe kwa sababu mwenyewe upo.
Naam. Naam.
Mimi binafsi sipendi na wala sitaki mtu anayekuja kwa ahadi nyingi kwamba shekhe, mimi nitakufanyia kadha, nitafanya kadha. Wewe cha msingi tufanye tu kazi kwa namna atakavyowezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Naam.
Na kama ni ahadi iwe siri yako, utakapoona inafaa basi fanya,
basi iwe siri yako mwenyewe tu basi. Naam.
Hiyo Sheikh Yusuf wa Diwani na
sio wewe binafsi na mimi binafsi pia.
Aiwa.
hiyo mimi nitasema
Hata mimi binafsi.
Allah akbar.
mwishoni, mpenzi mtazamaji, ila kikubwa nitasema kitu kimoja, Sheikh Sabasib al-Kubra na Sheikh Yusuf wa Diwani. Sasa hivi mtu anapokuja na ahadi nyingi kisaikolojia, nini lengo lake? Kwamba katika, kwa sababu yeye ana shida, tunachokiangalia vipi mtu afanye afanikiwe katika dua yake, kwa sababu tunaona dua za watu hazijibiwi. Wewe unakwenda na ahadi nyingi, alafu unafanyiwa jambo, jambo linakamilika, unapotea. Baada ya miaka mingine mingi tena unakuja tena kuomba kama ulivyokuja hapo awali. Hizi ahadi mnazopewa pewa hizi, huwa wao unavyoona kisaikolojia wao wenye ashiro lao ni nini kubwa?
Al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, kihakika kabisa ahadi mtu anapokuahidi kwa mtindo huo, anahisi ya kwamba wewe utamfanyia jambo lake kwa umakini mkubwa, kwa sababu ya kutarajia na kutegemea ahadi zilizotoka katika mdomo wake.
Alichokwambia.
Lakini sisi tuna maneno ambayo huwa tunajaribu kuyasema, na huwa haya maneno tumefundishwa na wanavyuoni wakubwa kabisa. Mmoja katika wanavyuoni hawa ameeleza kwa ufasaha. Alikuwa anasema siku moja, mtu mmoja anasema mali la ara albahaima. Anasema imekuwaje mimi mbona siwaoni wanyama? Yani siku hizi amekuwa wale wanyama hawaoni.
Hawaoni.
Mmoja akasema la innahum akthar, wako wengi kabisa, lakini kadhaba alai au kadhaba alayya an-nadhar, yani macho yangu tu ndio yananidanganya kwamba wanyama hawapo.
Mbona wengi hawapo?
Yule bwana akasema innahum, wako wapi sasa kama wapo?
Wapo.
Mbona mimi siwaone? Sema innahum min ibni adama ala mandhari albaha, yani innahum yani albahaim ala mandhari albashar, bila shaka hao ni wanyama, lakini mandhari yao kama watu vile ukiwatazama.
Bahaim.
Sasa ndio maana unaweza kuona kama huoni wanyama wako wapi, kumbe tunao bana, na jinsi walivyo kama unavyowaona watu vile, yani wale wako safi, smart, maneno mazuri, lugha tamu kabisa katika mazingira kama.
Oh.
Kwa hiyo unakuta ni hali ngumu sana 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 inayosababisha zile ahadi kuwa katika hali ya namna hiyo.
Naam, lakini Sheikh Yusuf kidogo hapo kuna jambo kidogo.
Naam. Naam.
Unajua hapo katika maelezo hayo kuna ladha ambayo imenipatia hapa, yani nimejihisi kabisa kwamba nitie jambo sehemu hiyo. Unajua hawa ambao wanaokuja na wakaahidi ahadi halafu baadaye wakafanya haya, wanaleta madhara, na madhara ambayo yanapatikana ni kufanya hata hawa ambao wanaosaidia, anapoweza akaja mtu mwenye dhamira iliyokuwa salama na ya kweli, na hata anachomwambia shekhe ni cha kweli, lakini kikamkera shekhe kwa kuona kwamba haya nishasikia sana na sihitaji tena kuyasikia.
Ya ukweli.
Lakini kumbe huyu sana kuja ni tofauti. Lakini si tu kwa huyu ambaye anayekuja, hata kwa wale ambao wanaokuja kusomewa. Wako watu shekhe, tumekutana na watu fulani, mtu mmoja akanasema, shekhe, mimi bwana nimeshachoka sasa hivi kwenda kufanyiwa dua na watu hawa, kila ukienda ukisikia huyo mtu mzuri unaenda hamna lolote, nikienda kwa huyu hamna lolote.
Watu wanakata tamaa, wanafika sehemu wanachoka, kwa kadiri ambavyo wanakwenda mahala wakiamini kwamba hapo patakuwa salama, hapo nitafanikiwa ya kwangu. Wakati mwingine ile fursa haipatikani, na haipatikani sio kwa pengine labda kwa Mwenyezi Mungu kuwa labda tu hajataka, kwa taaluma pengine pia ambayo ni ndogo kwa huyu mtu ambaye anafanya lile jambo, hali ya kuwa yule mtu alitarajia kwamba angeweza kufanikishiwa. Sasa hiyo hali mimi nasema
Yani hapo Sheikh Sabas Al-Kubra nataka niongezee nyama kidogo usemi wa Sheikh Yusuf wa Diwani kwamba hii inasababisha kwamba majina ni makubwa ya watu kutokana na promo za majina makubwa, lakini watu wenyewe elimu ni ndogo. Kwa hiyo mtu anategemea kwenda kutibiwa kwa jina, sio kwa taaluma.
Hilo ni mmojawapo,
na
Kwamba
lakini pia jambo la pili ambalo mimi nitaka niongezee alafu nimwachie al-akhi hapa kwa sababu bado hajafika katika pointi yake ninavyomuona, ni kwamba unajua una wengine pia vile vile katika kufanya kwao wanatoka katika ile misingi pamoja na kutojua, lakini mwingine ni muhuni, na tunatumia neno hilo
katika point, naam.
ndio
ni muhuni. Mfano mtu anaweza akawa anafanya dua alafu anamwambia mtu tukutane gesti.
Gesti.
Huu si uhuni wa dhahiri kabisa. Yaani wewe mwanamume alafu unamwambia mtu kwamba dua yenyewe tunaenda kufanya gesti.
Tena tena wakati huo Sheikh Yusuf wa Diwani na Sheikh Sabas Al-Kubra wakati huo wako ofisini, vitabu vya dua viko pale pale, kila kitu cha dua kiko ofisini, lakini inahamishwa kile kikao kinapeleka gesti.
Ah, subhanallah. We shekhe wa aina gani katika mazingira kama kikao kinahamia gesti.
Sasa
Subhanallah, inna lillahi. Sasa
mimi Sheikh Yusuf Diwani nimwambie mtazamaji ya kwamba jambo la msingi kulishika ni hili hapa: Alhakim la yahzun bil alami almadhiya walakin yasta'inu bil hadir liyajtaniba ghaira, kwamba mtu mwenye busara, na hii nakupa wewe mtazamaji, kaa nayo hii, kwamba busara kwako usihuzunike kwa uliopitia katika waliokusaidia na ukaona mambo hayawi, ukafika sehemu ukasema mimi basi tena.
Naam.
Usihuzunike muda wote kwa ulichopitia, mauchungu, maumivu, labda udanganyifu ambao uliweza kuupata sehemu mbalimbali, imani uliokuwa nayo baadhi ya maeneo na mambo yakawa sivyo, usihuzunike katika hilo. Walakin mtu mwenye hekima na busara yastainu bilhadir, hujiandaa na huwa makini.
Bilhadir.
Ongeza umakini kwa sasa hivi katika kufuatilia darsa zetu ili uweze kuona mtu ambaye anaweza kusaidia utamsikia, na ukitulia hasa katika mazingira yalivyo
Unajua.
Unabaini
utaweza kujua. Naona liyajitani baghaira, ili tu yasije kujitokea tena kama hayo. Lakini bila kusahau dirasatul madhiya muhimun liman yuridu at-takhtit lilmustaqbal.
muhimu liman yuridu takhtita lilmustakbal,
Darasa lililopita ni muhimu sana kwa mtihani huo unaokuja.
ni muhimu sana kwa anayetaka unaokuja.
Alafu kwa lugha nyingine anasema alhalu yantiq, hali yenyewe inazungumza.
Naam.
Mwenye ilmu akiwa anazungumza tu, wewe mwenyewe unajua huyu lahu ilmu, huyu ana elimu.
Unajua, na kama jinsi ambavyo tulivyosema al-akh Sheikh na Makate ya kwamba sharti la mwanzo kabisa la mtu kujibiwa dua ni kushukuru.
Naam, Sheikh. Ni kushukuru.
Watu wengi sana katika ishu ya shukrani kwao ni tatizo.
Hawana.
Yani anakujia yeye kwa pesa alokuwa nayo ndio anaona mpango mzima. Hii ni hatari sana. Lakini naam, ufanye
Kwamba anaona pesa yake yeye ndio inayofanya wewe ufanye. Kwa hiyo pesa yake yeye ndio yenye thamani kuliko unachokifanya wewe.
kuliko sahihi kabisa. Na hao ni wengi sana. Yani ni wengi sana, wataniwia radhi ndugu zangu, hasa katika ardhi ya Uarabuni ndio mtihani zaidi.
Qatar.
Kwa kweli ni shida sana. Sasa sisi tuna maneno tunasema kwa Dr. Wail anasema qad yughlaqu Allahu baban anta ta'maluhu bighalqihi alfu babin sawfa yanfatihu fasbir qalilan wa kun billahi dha thiqatin inna sudura bihusni dhanni tansharihu. Huyu bwana mkubwa anasema qad yaghliqu Allahu baban anta ta'maluhu, bila shaka kuna wakati Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kufunga mlango ambao wewe unautarajia.
Naam.
Mfano leo anaweza akakujia mtu, wewe Sheikh Namakate unakumbuka tuliwahi kujiwa na mtu na Sheikh Sabas anakumbuka vizuri, yeye alitaka apandishwe cheo kazini, lakini sisi tukafanya dua, tumemaliza kufanya dua siku ya Ijumaa, Ijumaa mosi, Ijumaa pili, Ijumaa tatu anakwenda kazini akafukuzwa kazi.
Naam, tayib.
Kumbuka kitu ilikuwa hatari.
Aiwa, na mtihani.
Hii ni mtihani Sheikh Diwani Kwamba mtu anakuja anaomba dua kama amegombana na mke wake au mume wake kwamba Allah ajalie ndoa idumu, anakwenda anakutana na talaka.
Naam, talaka kabisa, aiwa, hatari sana.
Hapo
Marra wajhu miraran,
Aiwa, aiwa, miraran.
Tayib.
Sasa katika mazingira kama yule bwana akalipwa kila stahiki yake katika wakati huo huo, hakucheleweshwa.
Naam.
Baada ya pale yule bwana akaja, shekhe, imekuwaje? Tukamwambia sisi tunajua dua yetu Mwenyezi Mungu ameijibu.
Amejibu naam.
Sasa yule bwana ana nidhamu sana, anatuheshimu. Basi akasema basi inshallah kama Mwenyezi Mungu amenijibu kwa mtindo huu, basi. Baada ya masiku kadhaa yule bwana akafungua kampuni yake, mpaka sasa hivi ni mtu mkubwa sana. Na baada ya wiki moja ikaja kuonekana pale katika kampuni ile kuna shoti kubwa sana.
tatizo.
Kwa hiyo wale jamaa zake wote walikuwa wanafanya kazi pamoja wakafukuzwa kazi na wana kesi mpaka hivi tunavyozungumza, kesi yao bado haijaisha mahakamani.
Na stahiki zao wamekosa.
Na stahiki zao zote zimefutika kwa sababu imeonekana wamebathiri fedha nyingi katika mazingira kama sasa. Nataka nieleze tu sharti la kwanza tumeona ni shukrani.
Kushukuru.
Lakini sikiliza sasa, huyu anasema bwana mkuu, qad yaghliqu Allahu baban anta ta'maluhum. Allah anaweza kufunga mlango ambao wewe unaoutarajia. Yani unataka upate kazi benki kuu, Allah akasema hapa hakuna kupata. Mwenyezi Mungu anaweza kufunga, lakini bighalqihi alfu babin sawfa yanfatihu, kwa kuufunga mlango huo Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakufungulia milango 1000 ya khairati za aina kadha. Kwa hiyo usipate shida pale ambapo inapofanyika dua vizuri katika taaluma zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nawe ukaona katika hali ifuatayo, labda pale ulipopatarajia paka wasipo, bighalqihi alfu babin sawfa yanfatih, kwa Mwenyezi Mungu kufunga hapo ambapo ulipopatarajia, inawezekana akafungua milango 1000 ya kheri za aina kadha.
Tayib.
Sasa nini ufanye? Sikiliza sharti la pili la kujibiwa kwa dua. Fasbir qalilan wa kun billahi dha thiqatin, fanya subira kidogo, lakini kadhalika na uwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye imani. Thiqa ni kuwa na imani ambayo isiyotetereka. Ndio mmoja Hasanul Basri katika maneno ya hikma anasema idha aradta an ta'rifa husna dhannika billah, yani ukitaka kujua uzuri wa dhana zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, istimraruka biddua walau taakharat alijaba, ni pale ambapo unapoendelea tu kuomba dua hata kama utaona majibu yako yamechelewa, haikukatishi tamaa wala haikurudishi nyuma, wewe unaendelea tu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Endelea kuomba.
Hii ni ishara ya kuwa wewe ni mtu mwenye dhana iliyo nzuri kwa Mola wako. Sasa anasema sharti la pili la kujibiwa dua, fasbir qalilan, fanya subira kidogo, wakun billahi dha thiqatin, na uwe ni mtu ambaye una imani isiyoyumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Inna sudura bihusni dhanni tansharih, kwanza hata kifua kwa dhana iliyokuwa njema, kifua huwa kinakuwa salama kabisa. Mfano, kuna mtu labda yupo katika ardhi ya Ulaya au Amerika, anasema shekhe, naomba unifanyie dua na sadaka yangu hii naituma kwako.
Naam.
Alafu yeye moja kwa moja dhana yake ikawa ni salama kwamba nimetuma imefika na alhamdulillah langu litafanyika. Akawa hivyo, hata kifua chake kinakuwa tansharih, kinakuwa na yani kimekunjuka, hakina shaka. Lakini yule ambaye anaweza kufanya labda sadaka yake, alafu akasema hivi inafika kweli, itafanyika kweli ile jambo, hakuna utapeli hapa, hakuna basi. Katika mazingira ya namna hii, hii inakuwa ni shida. Nasema bwana mkubwa, la tudkhila la, anasema la tubdi huznan fa inna al-usra yatba'uhu yusran fabhaj wa khalli al-huzna yansharih. Huyu bwana anasema la tubdi huznan fa inna al-usra yatba'uhu, hata siku moja wewe mwenye imani kwa Allah na unajua subira kwa Allah, usije ukadhihirisha huzuni yako, kwa sababu kila mahala palipo na ugumu yatba'uhu yusran, huwa panafatiwa na wepesi. Fabhaj, basi furahi, wa khalli alhuzna yansharih, lakini kadhalika na ujibashirie ya kwamba huzuni sasa inaondoka.
Inaondoka.
Sasa na mimi nikwambie, hili ni sharti la ngapi?
La pili.
Lazima mtu awe na subira, awe na thika, awe na imani isiyoyumba kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tasema Allahu akbar, Qul wamla alfuada biha falhamu anka biidhni llahi yantarihu.
Allahu akbar.
Bwana anasema kwanza Allahu akbar, uwe na thika ya kujua Allah Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno. Alafu ya sharti la tatu nini? Waqul wamla alfuadi biha, na useme maneno haya Allahu akbar, na ujaze moyo wako, ujae neno linalosomeka Allahu akbar.
Allahu akbar.
Jiulize wewe hapo ulipo, moyo wako umejaa hilo neno Allahu akbar, falhamu anka biidhnillahi yantarih, basi zile hamu, matatizo, ghamu, shida zile, kwa idhini yake Allah ambaye umejaza jina lake katika moyo wako, yantarih, basi itafukuzwa mara moja hizo shida, mashaka na matatizo mbalimbali yataondoka biidhnillah, nao utakuwa katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Neno.
Taban, naam.
Naam,
Unajua katika hizi akwali hizi za hikma zenye muongozo wa namna ya majibu kwa watu, kuna kitu. Siku moja Aba Yusuf, naomba hapa tupaangalieni sana na Sheikh Yusuf na Makati.
sahih. Naam.
Siku moja tulikuwa katika usafiri, lakini nikampata kina mama wawili walikuwa wakizungumza, ni watu kidogo makamo. Mama mmoja anamwambia mwenzake, anasema, bana, unajua nasikitika sana. Nini? Anasema kulikuwa na mzee wetu, mzee wangu fulani hivi nilikuwa naendaga ananisaidia dua. Yule mzee amefariki muda mrefu, mtu mzima alikuwa akifanya dua yule mzee, Allahu Akbar, ndani ya muda mfupi majibu unayaona, alikuwa ni mujabu kabisa.
Jambo limefanyika.
Lakini jambo la pili, mzee yule alikuwa hata thamani gharama ya sadaka ambayo yeye anataka yule mzee ni kidogo sana, na nukuu vile alivyokuwa akizungumza, hata pesa tu kidogo sana, 10,000 20,000, lakini jambo lako ukienda kufanyia mzee jambo linakuwa vizuri kabisa.
Tozo yake.
Lakini leo mashekhe wa leo unakuta anakusomea dua muda mrefu, masiku mengi, lakini dua hazijibiwi, jambo lako haliwi.
Moja.
Halafu bado gharama sasa zao, hawa mashekhe wa leo wanaomba dua, gharama zao ni kubwa mno.
Ni kubwa.
Yani akikwambia ukienda tu kwake tu anataka matatizo yote amalize hapo hapo. Yani namnukuu yule mama anapozungumza yeye, yani kila kitu shangaa, yani hakuna 500,000, milioni, milioni 2, 700,000, unaona.
Alivyosema. 7.
Lakini anazungumza hivyo akiwa anaamini kwamba ni kweli hawa sasa hivi hawafai. Mwenzake akamuitikiza, anambia ni kweli kabisa, manake hawa sasa hivi hamna kitu tena, wanajumlishwa watu wote. Wallahi mimi niliumia kwa sababu katika wanaofanya dua tulikuwepo nasi tukiwemo katika hao msafara huo. Kwa hiyo ile kauli ya yule mama ika kama ilikuwa inakwenda message moja kwa moja, lakini mimi nikajaribu kutaka kujibu ili kuweza kuona kwamba bila kufahamu kwa mimi ni nani.
Naam.
Nikamwambia ni kweli, ni kweli kabisa kwa namna ambavyo anavyozungumza mama yangu kabisa, na mimi nakubali. Lakini labda tuangalie kwamba haya mambo yamekaa katika mazingira gani. Kuna huyu mtu ambaye labda mzee wa zamani ulikuwa unakwenda mzee wako alifariki. Kwanza inawezekana pia maisha ya wakati ule alikuwa yule mzee yupo na maisha yalivyokuwepo, inawezekana alikuwa nafuu kuliko maisha ambayo tuko nayo sasa hivi. Jambo la kwanza, pengine mifuko ya simenti gharama yake ilivyokuwa, pengine maisha ya kawaida tu, usomeshaji na vitu vingine ilikuwa ni tofauti na maisha ambayo tuko nayo kwa wakati huu. Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo lingine, namna ya utafutaji wa elimu kwa sasa hivi unakuwa ni mgumu mno.
Kuliko
Inawezekana pengine hawa mashekhe ambao tunawalaumu sasa hivi, namwambia yule mama, hawa mashekhe ambao tunawalaumu sasa hivi ambao wana bei kubwa, mifumo ya utafutaji wa taaluma zao inawezekana ilikuwa ni mfumo mgumu mno ambapo umemfanya kwamba atumie muda mwingi, gharama kubwa.
Na gharama kubwa.
Kwa hivyo wakati ambao akisema akusaidie wewe, yeye anakuwa anaangalia ule muda wake ambao yeye aliotumia, taaluma yake ile ndio wewe ambao unakwenda kuilipia. Kwa mazingira hayo basi tunaweza tukamlaumu huyu shekhe sasa hivi, lakini kumbe akawa astahiki kulaumiwa.
Sawa sawa.
Lakini jambo lingine tunawezekana pia tunasahau na majambo kwa upande wa hawa wenyewe wanaofanyiwa dua,
wanaofanyiwa sahih.
Sasa hapo hapo.
mabalaa.
Naam.
Kuna mtu unampata unamfanyia dua, ana mabalaa ya hatari.
Naam.
Ye mwenyewe huyo anakuja hapo ndo dhalimu mkubwa anawadhulumu watu. Ye mwenyewe huyo ndio mtu kaumi Luti.
Mmoja ananiambia katika wasemi wa kihikma, anasema Dhahabtu ila almasjid kay ashtakia ila rabbi ila man dhalamani. Anasema nilikwenda msikitini ili niende nikamshtakie Allah subhanahu wa ta'ala kwa juu ya wale ambao wamenidhulumu mimi. Fawajadtuhum fi safi alawwal yusallun. Sasa cha ajabu nikawakuta wale wa madhalimu wanaonidhulumu ndio wako safu ya mbele wanaswali.
Ndio wako safu ya mbele.
Allahu akbar.
Ndio wako safu ya mbele. Yeye kasha yuko nyuma.
Sasa kaona sasa hii inakuwaje?
Nitajibiwa kweli mimi hapa?
Tajibiwa kweli na Mungu katika mazingira.
Na wao ndo wako mbele kule.
Kwa sasa ina maana kwamba kuna wakati mwingine hata na sisi ambao tunaofanyiwa dua tuna mabalaa mengi ambayo pia tunayafanya, wakati mwingine anaweza kuwa ni sababu ya kuifanya dua iwe nzito.
Allahu akbar. Kujibiwa.
Anayekusaidia anaweza akawa hata amejitahidi, amefanikisha, kasoma dua nzuri na ilitakiwa kabisa ujibiwe, lakini pengine mazito ambayo tunaishi nayo sisi tunakwenda kusomewa ni makubwa, na ndio maana namna
Al-Akh Sheikh Sabasib al-Kubra, nafikiri unakumbuka katika ardhi ya Burundi tulipofika pale kwa mmoja miongoni mwa jamaa zetu, lakini wakati tukifanya dua yeye katoka zake nje, anaenda zake kunywa pombe, anakunywa pombe, anavuta mashisha, ni mtihani, alafu anakwambia nyewe fanyeni.
naam. Na kuvuta shisha lile
Nyie fanyeni dua.
Muislamu huyo, alafu anatarajia ajibiwe dua, anatarajia kulaumu kwa nini sikufanikiwa. Yani kuna vitu ambavyo ni hatari sana, ni hatari sana katika mazingira.
Vitu vya ajabu sana.
Sasa mimi nimalizie tu kwa maneno ya kusema ilja li rabbika in daqat bika subulun wasqi duaa bima jadat bihi almuqalu wakun ala thiqatin fi man taludhu bihi sahmu duaa idha atlaqtahu yasil.
Ya Allah.
Sikiliza maneno vizuri, na ndio maneno yangu kwa leo, nitakuwa namalizia hapa.
Insha Allah.
Nasema ilja ila rabbik, wewe ambaye unataka dua zako ziweze kujibiwa, jitegemeze kwa Mola wako. Indaqat bika subulu, kama njia za utafutaji, njia za kufikia katika kupona maradhi uliokuwa nayo, ikiwa kama zitakuwa zimefungwa, jitegemeze kwa Mola wako. Naposema jitegemeze kwa Mola wako, kwanza kuwa na imani na Mola wako. Usijione una maradhi ya kansa ukasema mimi nasubiria kufa. Usijione una maradhi ya ukimwi ukasema mimi nasubiria kufa. Usijione una maradhi ya korona ukasema mimi nasubiria kufa. Usijione una maradhi makubwa makubwa, figo zimefeli, ukasema mimi nasubiria kufa. Usijione kwamba ini limesinyaa, cirrhosis hizi pamoja na vitobo katika ini, ukasema mimi nasubiria kufa. Usiwe katika hali za namna hiyo. Watafute wenye maarifa insha Allah. Jitegemeze kwa Allah kwa kuwatafuta wenye maarifa, mambo yatakwenda katika hali za namna hiyo. Nini kinachofuata? Sikiliza, anasema wasqi duaa bima jadat bihi almuqal. Lakini hayo matatizo yako yote ambayo yanayokusibu yanyeshelezee mvua ya dua. Mvua hii ya dua itakwenda kusuluhu katika sehemu ambazo bila shaka zina ukame wa hali za namna hiyo. Labda una ukame wa afya, nyeshelezea mvua ya dua kwa wenye taaluma na maarifa ya dua. Niwe labda una ukame katika masala ya kazi, kila unapotafuta kazi haipatikani, basi jitegemeze kwa Allah kwa kunyeshelezea mvua ya dua kwa wenye taaluma na maarifa ya dua. Wakun ala thiqatin fi man taludhu bihi, lakini kadhalika uwe kadhalika ni mtu ambaye una imani isiyotetereka kwa yule ambaye wewe matatizo yako na shida zako unazipeleka kwako. Usitetereke kiimani, baki katika msimamo wa imani yako ya kwamba huyu tulomwambia ndiyo yule ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kwamba tunapomwambia kitu ya Rabbi tuna maradhi, ana uwezo wa kutuondolea, ametufanya kuwa tupo tu wakati tulikuwa hatupo.
Fayakun.
Sasa ana uwezo wa kutuondoshea kile ambacho tunatamani kituondoke, na ana uwezo wa kutupa kile ambacho tunachotamani atupe. Mwisho tunasema sahmu du'a idha atlaqtahu yasil. Ufahamu ewe ndugu yangu, mshale wa dua mapindi ambapo unaporushwa ule mshale hauna tabia ya kupotea wala hauna tabia ya kutokomea ukawa ala, yani utaporushwa ule mshale, kanuni yake namna ilivyo, lazima tu utafika katika hali ya aina kadha. Utafika tu, utachelewa, lakini utakwenda, utafika tu pale mahala ambapo panapokusudiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la msingi kwako kuwa na subra, Lakini uwe na imani na Allah, lakini uwe ni mtu mwenye shukrani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Epukana sana na yale maneno, nipe uhakika katika dua hii nitafanikiwa kwa asilimia ngapi? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kimaliza maneno ya bwana mkubwa katika neno hili limenikumbusha neno moja la bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti.
Suyuti.
Imam Suyuti katika maneno mazito kabisa katika masala haya ya tibu, yeye anasema katika masala ya dawa, mambo ya dawa haya, aiwa, anasema katika hali ifuatayo, anasema ihdhar min albabi alladhi lahu mafatihun kathira.
Dawa unaam. Nimekuchokoza Sheikh Diwani. Naam. Jihadhari sana na mlango ambao una funguo nyingi.
Kila mmoja anafungua.
Kila mmoja na funguo yake. Alafu kule anasema umeshanichokoza Sheikh Diwani.
Sasa tiba
Watauli wamefika. Anasema al-aktharu minashumu' ahraqul kanisa.
Ahraqul kanisa.
Mishumaa mingi iliangamiza kanisa. Unajua maana yake? Hivi hivi mashauri mengi unaharibu jambo lako. Hayo ndio mengi katika mengi ambayo yamezungumzwa na mashekhe hapa, Shekhe Yusuf Mshindo Diwani Mgaya sambamba na mwamba wa miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra, katika kukufahamisha wewe. Haya ndio baadhi ya mambo miongoni katika mambo mengi ambayo yanasababisha wewe na mimi dua zetu zisijibiwe. Tukiyafahamu haya, tukayafuatilizia na tukachukua tahadhari kama alivyosema Sheikh Sabasib Al-Kubra, ukawa na tahadhari juu ya wale ambao unataka wakuombee dua, manake lazima uwe mtafiti, upate uhakika kujua kweli li suala langu nalipeleka mahala husika kwa watu wenye elimu ya jambo ambalo mimi nina shida nalo. Kwa sababu gani amezungumza hayo? Kwa sababu kila kitu kina mpangilio wake na utaratibu wake. Hata dua zina utaratibu wake, zina mpangilio wake na elimu yake ipo vile vile. Kubali kufanywa dua fasaha na mfanyaji dua mwenyewe awe fasaha, tena mwenye elimu fasaha, jambo lako litakwenda kuwa fasaha.
Mmoja.
Ndiyo utatupata kwa maelekezo zaidi inshallah. Mambo mengine makubwa, endelea kusubscribe Jamaatul Khair TV Online. Leo tunaishia hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.